Jago TV, habari bila mipaka.
Pesha hela. Ila kwa kawaida katika mambo ya mitunzano, yani katika mambo ya mitunzano lazima mtu akikutunza ulegeshe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa, ndio aliniambia yeye leo ana kazi siku ya leo, anafanya kazi. Sawa. Lakini labda nikwambie kitu kimoja Salehe. Mimi ni mtu ambaye nilienda kwenye birthday yake nilimtunza hela. Nilimtunza milioni 1 kama na nusu. Yaani 1,300,000. Nikatoka na hapo nikaenda kwenye sherehe yao nilitunza 300,000. Ni hela ndogo 1,600,000, lakini pia kingine naweza nikasema nilienda kwenye matarumbeta nilipata matatizo, unajua nilikaa ndani siku 3. Nikaja nikatoka kwa 700,000 nimetoa mwenyewe. Lakini hakuna mtu ambaye alikuja kunitoa. Ila shughuli ilikuwa ya nani? Ya Jackie. Maana nilikuja kufuatwa, sikualikwa kwanza. Muda huo niliambiwa tu Masha twende, kuna surprise, kuna surprise, naenda kwenye surprise ya dada Jackie. Nikasema sawa. Ila siku kama ya leo kwanza nikiona mtu ambaye hajaja kwenye birthday yangu, hajaniwishi. Kwa kawaida wewe binadamu lazima ujisikie vibaya. Si unanielewa? Yaani kwa kawaida, yani kwa binadamu. Sababu mimi nililala hadi ndani. Umeona? Ni sawa nilialikwa birthday, nilitumiwa mimi message ninazo birthday yake mwaka jana nilikuwepo, nikaenda. Leo mimi mtu nikimwona hajaja najisikia vibaya.
Una kipi cha kumwambia Jackie sasa kama anakuangalia cha mwisho kabisa? Unamwambiaje?
Cha mwisho mimi naweza tu nikasema kwa sababu hakutokea katika hii shughuli, basi aniregeshe tu mtunzo wangu.
Shilingi ngapi?
Ni 1,600,000, 300,000 nilitoa huku.